Down.
Hey, mambo vipi jamani, naitwa Ramadhani. Leo tunaenda kutengeneza posta ya simu simple tu, namna ya kuunganisha picha tatu kwa wakati mmoja. Kuna picha hii ya kwanza wallpaper, kuna simu hapa mbili na hii background. Jambo la kwanza kabisa, tunaenda kwenye Photoshop yetu na tunafungua ile file, utabonyeza file, utaenda kwenye open, utaenda kwenye kitu ambacho cha kwanza tutakifanya, utaenda kwenye background. Baada ya kuwa nimeshabonyeza background, control plus kuzoom. Pia nitaenda kuchukua simu zile ili niweze kuzikata. Mimi tayari simu nimeshaikata hizi hapa, kwa hiyo nitazichukua tu kutoka kwenye hii tab nyingine, nitazidrag hapa, control T punguza. Okay. Unavyokuwa unapunguza kitu, ukisha control T, hakikisha una shift, unabonyeza shift kwenye keyboard ili uweze kupunguza vizuri. Yeah. Okay, baada ya hapo nitaziachanisha, nitaenda kwenye hii marquee tool, nitachukua hii ya kwanza, nitadrag kwenye hii simu ya ambayo inaonyesha upande wa nyuma, nita control X kwenye keyboard ili kuikata na control V ili kuipaste. Tayari nimesha viachanisha. Hii nita double click hapa, nitaiandika back. Hii nita double click hapa, nitaandika front. Okay. Baada ya hapo tayari na vitu vitatu: background, front na back. Hii background sababu sintoichezea sana, nataka niifunge hapa. Kwa kinachofuata naenda kuchukua wallpaper yangu, nitaenda kwenye file, open, nitachukua hii, nita double click, nitaileta hapa. Nikishaileta hapa, nitaifungua hii layer. Nikishaifungua hii layer, nitaidrag kuja kwenye eneo la tukio. Kuna njia nyingine ya kupunguza hii ili isipoteze resolution, ili isipoteze umbo. Jambo la kwanza nimekuambia unaweza ukashift baada ya control T ukashift kwenye keyboard ukapunguza. Jambo la pili unaweza ushift. Okay. Unaweza ushift. Unaweza baada ya ku control T unakuja hapa juu hapa kwenye hii alama hii imeandikwa maintain aspect ratio kama inavyojieleza. Kwa hiyo ukibonyeza hapa unaweza ukafanya chochote bila kuzuia, bila kushika shift. Okay, kwa lengo langu mimi simu hii background niweke hapa kwenye hapa mbele hapa iwe kama wallpaper simu. Ili kuileta mbele nitakuja hapa nitaidrag kutoka hapa nitaipeleka huku juu. Tayari nimesha drag. Na ili niweze kupata kuona simu ya nyuma ili uweze kuikata vizuri, unakuja kwenye opacity, unapunguza opacity kidogo ili uweze kuona. Control plus ili kuzoom. Baada ya hapo nitaweka sehemu ambayo nataka mimi background yangu iwe. Control T, punguza kidogo. Control T, pungua sana. Control T. Okay. Baada ya hapo nitakuja kwenye marquee tool, bonyeza, afu nitafuata hii line hii ya kukata. Kwa ili uende kiprofessional zaidi, kwa ushauri, kuna hii ruler hapa. Ruler. Kama haipo, kuna namna mbili ya kuipata. Namna ya kwanza, njoo kwenye view, bonyeza hapa ruler. Naona nimetia tiki hapa, imetia tiki. Kwa hiyo nikibonyeza hapa tayari nimeitoa. Nikirudi huku nikibonyeza tayari inakuwa Nimeipata. Au unaweza uka control R kwenye keyboard. Control R unaiweka, control R unaitoa. Baada ya kuwa umeshaipata, ukitaka kupata mstari wa pembeni unakuja huku una drag kwenye ruler. Ukisha drag tu kuna mstari unakuja, unaiweka sehemu ambayo unataka hivi, unasogeza karibu hapa, then unakuja huku pia unaweka pia mstari, pandisha juu. Ukitaka mstari wa juu nimesema unakuja huku una drag, unaweka hivi. Mstari wa chini huku hakuna mstari, kwa unakuja tu huku juu kama ilivyo mstari wa pembeni, kuja naweka hapa. Baada ya hapo control plus, I mean control minus ili kupunguza. Nitakuja kwenye marquee tool, nitachora. Nikichora automatically inakuwa sio shida kwa sababu inakuwa inafuata ruler. Sasa basi, lengo langu mimi ni kutoa hii ya pembeni, yaani nataka hili eneo tu ambalo nimeliselect ndio nalotaka, huku kwingine mimi sikuhitaji. Kwa hiyo nikibonyeza backspace au delete nakuwa nimefuta kitu ambacho nachokihitaji. Sasa basi, hii nisikifute kwanza, control alt Z kwa undo. Hii nisikifute, naenda kwenye select na bonyeza inverse. Nikishabonyeza inverse manake ita select pembeni badala ya kuselect hapa, au kwenye keyboard ni shift control I. Kwa nikisha click hapa tayari nakuwa nimeselect pembeni kama unavyoona pembeni, kwa sababu mwanzoni ilikuwa hivi inverse, kwa nikiselect hapa katikati. Kwa hiyo nikija kwenye select inverse tayari nakuwa nikiselect pembeni. Kwa hiyo nikibonyeza delete nakuwa nimefuta kitu ambacho sikihitaji. Control D kudeselect, control plus kuzoom in. Baada ya kuwa nishafanya nachokihitaji, kumbuka nilipunguza opacity, kwa nitaongeza opacity. Tayari background yangu imeshabadilika. Kwenye jicho hapa nikiwa natoa na kuweka, unaona kabisa kwamba tayari nisha take action. Okay. Kitu kinachofuata baada ya kuwa nimeshaweka hivyo, unaweza nikaweka blur kidogo pembeni huku ili ionekane kweli kuna jambo limefanyika, na shida yangu ionekane kweli ni na wallpaper. Kwa hii nita double click hapa, nitaandika wallpaper. Okay. Baada ya hapo nita duplicate. Kui duplicate layer kuna njia mbili tatu. Njia ya kwanza unakuja kwenye layer husika, una right click, unaenda kwenye duplicate layer, unaweka okay. Tayari zimekuwa mbili. Control Alt Z ku undo. Njia ya pili unaichukua hapo, una drag mpaka kwenye hii layer ambayo hii iliyoandika create new layer hii hapa. Nikishaiachia tayari nisha duplicate. Control Alt Z. Njia ya tatu ni Control J. Kisha Control J tayari na duplicate. Nataka niweke blur, kwa nitakuja huko kwenye filter, tena kwenye hii blur, nitakuja kwenye hii Gaussian blur, nitaweka okay. Kisha okay, hii ni radi na hii unaongeza kwamba blur yako iweje. Nikiridhika na hiyo blur naweka okay. Okay. Nikishika okay, nitaenda kwenye hii eraser, nitaibonyeza hii eraser, shortcut yake ni E kwenye keyboard. Nikishaenda kwenye eraser, ili kuikuza hii unabonyeza hizi ambazo hii za mabano, baada ya P kwenye keyboard, baada ya P inachofuata hizi arrows zinazo, I mean keyboard zinazofuata hizi ambazo ni za mabano, Ukiwa hii ya upande wa kulia unaongeza, hii ya upande wa kushoto unapunguza, au unakuja hapa juu hapa, ukishabonyeza hapa hii size, sehemu andikwa size, maana unaongeza na kupunguza, unaongeza na kupunguza. Hapo unachagua unataka brush iwe kali sana au iwe eraser iwe kali sana au ya kawaida. Kwa unaweza ukachagua hapa setting ambayo unaitaka. Baada ya hapo nitaongeza ukubwa wa brush. Nitakuwa umeona nikiklik hapa katikati, unaona kuna mti unakuwa umeondoka na ile blur. Okay. Baada ya hapo ili nipate matokeo mazuri, nitakuja kwenye hii. Lengo langu ni unaweza ukaja hapa ukachora hivi. Nataka niweke black fulani kwa mbali pembeni, unaweza ukachora hapa au control D kuselect, ukaja hapa kwenye hii layer ambayo tulitengeneza kwa ajili ya hii wallpaper, uka control kwenye keyboard afu ukabonyeza enter. Baada ya kuja hii alama hii hapa, unabonyeza hapa katikati afu unabonyeza enter, tayari inakuwa imeselect. Okay, baada ya hapo nita create new layer kwa juu kabisa huku. Nisha create new layer, nitaenda kwenye gradient paint bucket tool. Okay, ila kabla ya nikisha click hapa tayari nilikuwa nimeweka black. Lengo langu sio hilo, control alt Z. Lengo langu ni kutengeneza black pembeni, kuweka black. Kwa cha kufanya nitaenda kwenye select inverse. Okay. No, so hapo sorry, control D ku select. Na cha kufanya baada ya kuwa nimeshachora hapa, nita right click, nisha right click, nitakuja hapa chini imeandikwa stroke, nitabonyeza stroke. Kisha stroke hii stroke unaweza ukaongeza kwamba iwe na ukubwa gani. Kwa hiyo mimi hapa naweza nikaweka labda 7. Color ni black. Nataka hiyo rangi hiyo stroke ije wapi, iwe outside, iwe nje au inside au center. Nataka iwe inside, iwe ndani. Kwa hiyo nitaweka okay. Nikishika okay tayari kuna stroke imekuja hapa, lakini naona kama ni ndogo bado hainitoshi. Kwa hiyo nita alt control alt Z ku undo. Nita right click tena, nitaenda kwenye stroke, nitaongeza let's say niweke sasa hivi 20, nitaweka okay. Okay, that's nice kidogo. Baada ya hapo nita control D ku deselect hii. Baada ya kuwa nimeshamaliza, nitaenda kwenye filter, nitaenda blur, nitaenda pia Gaussian blur, alafu nitaongeza hizi radius ili kupata black fulani pembeni. Baada hapo nitaweka okay. Kwa hiyo nikitoa jicho hii nikirudisha, kuna utofauti ambao unaonekana. Okay, nitaname hapa black blur. Okay, baada ya hapo nataka nizicombine zote hizi. Baada ya kuwa umeshafunga background yako, unaweza ukadrag tu hii yote. Ukisha drag tayari umeselect simu nzima. Kwa hiyo unakuja hapa una right click, una merge layer au una control E kwenye keyboard ku merge, tayari inakuwa ni kitu kimoja. Okay. Baada ya hapo ndo nitaifanya hii scene iwe kama 3D ili niweze Kuiweka sehemu ambayo unahitaji. Kwa jambo la kwanza kabisa nita control T. Nikisha control T kwenye keyboard, kuna vitu haviko sawa, control Alt Z, control Alt Z. Okay. Okay, nita drag then nita control E ili kumerge kuwa kitu kimoja. Baada ya hapo nita control T. Nikisha control T nitaenda kwenye, nita right click, nitaenda sehemu imeandikwa distort. Nikishabonyeza sehemu imeandikwa distort, nitairudisha nyuma hii simu hivi, na huku pia nitakuja kwenye pembe nitarudisha nyuma. Unaweza ukazoom kidogo ili uweze kuona matokeo mazuri. Lengo simu iwe 3D. Okay. Control Z kwa undo, rudia tena, kisha control T distort. Tarudisha nyuma hii distort na kusaidia kugusa engo moja moja. Okay. Okay. Baada ya hapo, baada ya kupata umbo hili, nataka nitengeneze shape ya 3D pembeni. Kwa hiyo ili kupata shape ya 3D pembeni, una control kwenye keyboard alt, alafu unagusa. Inategemea sasa wewe unataka 3D yako ije upande gani, ije huku, kwa sababu nimeshatengeneza style hii, huku ni kukubwa, manake 3D itakuwa huku upande wa kushoto. Kwa hiyo nitabonyeza alt, control alt, nitabonyeza kwenye keyboard zile arrow ambazo zinaonyesha kulia, kushoto, juu na chini. Kwa nikisha click hivi tayari nakuwa natengeneza 3D. Okay. Baada ya kutengeneza 3D kama hivi, nitabonyeza ya kuanzia ya kwanza mpaka hii ya mwisho, alafu nita right click merge layer ili kiwe kitu kimoja. Baada ya hapo ndo nitaanza kuiset simu yangu. Hii mistari ili kuweza kuitoa unabonyeza control H kwenye keyboard, au unakuja kwenye view unabonyeza hiyo kwa extra ambayo ni control H. Kwa hiyo ukibonyeza unairudisha, ukibonyeza unaitoa. Baada ya hapo nitaipunguza kidogo hii simu. Baada ya hapo nitaiseti jinsi ambavyo mimi nahitaji. Kwa hiyo unaweza kaiweka hapa, mimi naona ni sawa.
Down.